Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv? Nipo na Hashim Ibwe. Nimembamba kwelikweli siku ya leo. Tukutana maeneo fulani hivi. Tuko hapa kuzungumzia habari za kimichezo na burudani. Uko poa?
Fresh.
Uko sawa kabisa?
Amani imetawala.
Naona jana umemkanda mtu goli 4.
Sasa si ndio ligi ilikuwa inaanza jana?
Kwa jana umeanzisha ligi rasmi kabisa.
Jana ligi imeanza na nafikiri kila mtu amefurahi kuona timu imecheza vizuri, imepata ushindi wa magoli mengi, lakini waliokuwa wanabeza wamejua kwamba tuna mwalimu ambaye anaweza kuwa na quality gani, mwalimu wa daraja gani, na anaweza kufanya nini uwanjani pale ambako unampa nafasi. So kikubwa ni kwamba ana support kubwa kutoka kwa viongozi wetu, na sisi kama wale ambao tunamsupport ndani ya team we'll make sure tuna score kila nafasi ambayo inaweza sisi kuwa ikaonekana kama ni namna ya kumpa hope mwalimu na tukafikia malengo ambayo tumeyaweka.
Ya kitendo cha kufika goli 4 inamaanisha kwamba namna gani Azam mmekuwa bora zaidi na baadhi ya wachezaji namna ambavyo wanajituma. Lakini jambo la kwanza ambalo nataka nizungumze na wewe hapa juu ya kile ambacho kinaendelea kuhusu Faisal Sillah, kwa kweli kama msemaji unajisikiaje wakati tayari wachezaji wote wawili ni mali yenu nyinyi wenyewe?
Ni wachezaji wa Azam FC.
Yes, ni wachezaji halali kabisa.
Zaidi ya hapo sidhani kama na comment yoyote ambayo naweza kuweka kwa sababu kupigia mbuzi gitaa sio mchezo ambao mimi naupenda. Nimeshazungumza na wanahabari, nishazungumza na social media, nishafanya kila kitu. Hakuna mtu ambaye anataka kuelewa. Sasa wakati mwingine huwezi lazimisha kalio likatafuna mua wakati sio kazi yake. Sio? Sisi tunawaacha kama walivyo, wao waendelee kuamini hivyo. Wanaoamini kwamba Januari wataondoka, nawaacha. Januari sio mbali. Oktoba, Novemba, Disemba, January. Kwa hiyo waache wao waamini ambacho wanakitaka. Ila for us we don't care.
Nadhani Faisal ni mshikaji wako sana pamoja na Sillah, na unakaa unazungumza nao. Hizi taarifa ambazo zinaendelea kwa upande wako ulipokaa nao kuzungumza nao, wanasemaje wao wenyewe?
No comment. I cannot comment on that.
Sawa, lakini pia sasa turudi kwenye upande wa ligi kuu. Mmemaliza nafasi ya pili msimu uliopita, lakini pia ni timu ambayo imeingia fainali zaidi ya tatu msimu uliopita. Labda tuangalie msimu unaokuja, mna FA, lakini pia kuna mashindano ya Mapinduzi, lakini pia kimataifa hampo na ligi kuu pia. Na jana mmeanza rasmi kwenye ligi kuu. Tutarajie nini, ubingwa ama nafasi ile ya pili?
Tuna declare interest mapema kwamba tunataka kushindania ubingwa wa ligi kuu msimu huu, na nafikiri watu wameona kwamba tunacho kikosi na tunayo namna ambayo inaweza kutufanya kuwa miongoni mwa watu ambao wana qualify kutoa hilo taji. Ukitaja title contenders wa Tanzania, unahitaja pia Azam Football Club, tena kwa mapana, kwa herufi, kwa investment, kwa quality, kwa class na kila kitu unahitaji Azam Football Club. So tume declare interest mapema kwamba tunataka ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Tunataka kucheza tena finali ya FA kama tulivyofanya msimu uliopita. Bad luck ni kwamba tulipoteza ngao ya jamii, lakini pia tumeondoka mapema kwenye michuano ya kimataifa, lakini haitukati zaidi na tumotivate kutia nguvu zaidi kwenye mechi ambazo zinafuata, kwenye mashindano ambayo bado tupo. Kuna Mapinduzi pia. Unajua kuna wakati lazima utengeneze klasi fulani hivi ndani ya timu ili wachezaji waone kwamba ni mazoea. 100% ya wachezaji ambao tulikuwa nao kwenye vikosi ambavyo vilikuwa vinafanya vizuri huko nyuma hawapo tena kwenye timu. We have fresh faces, we have fresh coaches, we have fresh management. Kwa hiyo wao wanatakiwa waizoee kwanza, waone Mapinduzi kuchukua ni kawaida, FA kuchukua ni kawaida, ligi kuu kuchukua ni kawaida. Hivi vitu ambavyo tunavipambania viko, na as a matter of fact tumeanza kufanya kazi na modern projects za football. Kwa hiyo tunajua tulipo, tunajua tulikotoka na tunajua wapi tunaelekea. Nafikiri tuombeane dua tu, ila kila kitu kitakuwa sawa na watu watakuwa wana enjoy kama ambavyo wana enjoy na timu zao zingine.
Una uzoefu mkubwa sana na ligi kuu ya soka Tanzania bara, hususan kwa timu za ndani. Pale timu ambapo inafukuza kocha na mengineyo, hasa kwenye upande wa Azam msimu huu imefukuza kocha mapema mno. Labda kwa upande wako ulivyoona Dabo ameondoshwa, kwa upande wako unaona ilikuwa ni sahihi kwamba alikuwa kweli madhaifu ya kocha au timu yenyewe ni madhaifu?
Well, mimi sio mtu wa analysis sana ya hivyo ndani, lakini najua kwamba yanatokea makubaliano, timu inakubaliana na mwalimu kufundishana, alafu yanatokea makubaliano, Timu na mwalimu kuwa wamepalanganyuka. Kwa hiyo whatever viongozi wangu mimi waliafiki, kwangu mimi wako sawa, kwa sababu it's hapo ninakohudumu sasa hivi, na mwalimu pia naye kukubaliana na mwalimu naye alikuwa sawa kwa nafasi yake, kwa sababu hatujui ana maslahi yake kiasi gani kwenye hilo ambalo ameliamua. Kwa hiyo kwangu mimi both parties are fine, kila kitu kiko sawa, lakini as far as I am concerned nasimama na upande wangu wa viongozi ambao bado niko nao ndani ya timu.
Hebu wape neno moja wale ambao wanampost post Faisal mara GBC kama vile wanalala wanamuotaota hivi. Hebu waambie neno moja wakusikie muda huu.
Kumposti sio dhambi. Yaani mtu akiamua posti, follow, like, dislike, mtukane, fanya vibaya, lakini unajua yote unamtendea mchezaji wa Azam Football Club na he's very happy na hapo alipo. So I don't care, man.
Kwa sababu wanasema kwamba pengine hapo wanapost wachezaji wanakuwa wanaondoka kwenye morali ya mchezo.
Sio Faisal wala sio Sillah wala sio mchezaji yote ambaye yuko Azam FC. Kisaikolojia nafikiri ni wachezaji ambao wametengenezwa vizuri sana kwenye vichwa vyao, na bado tunaendelea kuifanya kazi hiyo kwa ukubwa, kwa sababu wakati tunapambana kusecure nafasi ya Champions League msimu uliopita, actually tulikuwa tunataka kwenda kwenye ubingwa. Bahati mbaya ni kwamba tulikutana na sare nyingi ambazo zilituzuia nyuma na mwisho wa siku tukamaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi, ni kama kuna muda yalikuwa kweli yanawadistort, yanawaharibu, anavuruga akili zao, concentration inapotea. Kuna muda mnacheza mechi kama mchezi wenyewe mpo tu, ijapokuwa tunashinda, lakini huoni kwamba yani hii timu iko determined kiasi gani. Baadaye wenyewe walikuja kusema kwamba mnajua, mnaruhusu mazungumzo yanakuja, maneno kama haya sio mazuri. Tumejaribu kufanya kazi kwa upande wetu kama idara ya habari na mawasiliano, na viongozi wakubwa wa timu wamejaribu kuzungumza nao wachezaji, na ndio maana mliona walikuwa comfortable kwenye comfort zone yao, wakarudi na kila kitu kilikuwa sawa kama ambavyo kilimalizika kwa msimu uliopita. Kwa hiyo ni legacy ile ile inaendelea mpaka msimu huu na we're doing very good.
Lakini pia kuna jambo lingine nataka nijue. Kuna Simba, kuna Yanga, hawa pia kuna wanachama wao ambao wana kadi na vitu vingine. Kwa Azam pia nitamani kujua kwamba kama vile kuna utaratibu kwamba mtu kama ni shabiki wa Azam ipo mkoani na sehemu zingine, kuna kadi za wanachama na kuna wanaruhusiwa kufungua matawi.
No, sisi kwanza wanaruhusiwa kufungua matawi, lakini kwa upande wa wanachama sisi hatuna wanachama. Sisi tuna mashabiki wa klabu yetu, na ndio maana tulitambulisha kadi zile ya silver, ya gold na platinum, ambayo kila ambaye anainunua anakuwa registered official kwenye register yetu kwamba ni shabiki wa Azam Football Club, na zinauzwa vizuri sana, zinatembea vizuri sana na zimewafikia watu wengi, na hata ukipitia posti zangu social media, kwenye posti za club, kila mtu anapambana kujua kwamba anaweza kuzipata vipi hizo kadi. Kwa hiyo ni movement ambayo tumeianza taratibu, lakini tunajua kwamba ili kuwavuna hawa wengi zaidi ya hawa ambao tuko nao, ni lazima timu ikae kwenye daraja fulani hivi. Lazima timu iwe ya kushinda mechi mfululizo, iwe ni timu ambayo inakusanya mataji, iwe ni timu ambayo inafunga magoli mengi, iwe ni timu ambazo hizi timu za bibi zao na babu zao tukiwa tunakutana wanajua kabisa kwamba wanaumia, wakiwa wanapasuka mara mbili mara tatu mfululizo, tutatengeneza hofu ambayo itakuja kututengenezea na sisi mashabiki wetu kwa ambao wana nia njema sana na Azam FC. Kwa hiyo tunajivunia wa mashabiki ambao tuko nao wachache ambao wanatambulika kwa kadi, lakini pia tutaendelea kujiimarisha zaidi kama timu ili kuwavuna, kwa sababu tunajua upepo mzuri ndani ya timu ndio unaopeperusha wale mashabiki wazuri ambao wanakuja pia ndani ya timu.
Neno moja kwa Nasr Saduni, siku ya jana tumeona amepiga chenga zaidi ya watu wanne pamoja na golikipa pia, kama vile mithili anataka kuua mtu na ikawa goli. Labda neno moja kwa upande wako.
Saduni ni mchezaji mzuri sana na bahati nzuri ni mtu ambaye mimi napata muda wa kuzungumza naye. Jana wakati tunaingia uwanjani, wakati anakwenda kucheza ule mchezo, nilimwambia Zaka leo ndo kuna goli la kwanza la Saduni. Ni fighter, ni hustler. Kawaida huwa anacheza kushambulia kutoka pembeni, lakini mwalimu ameona ana potential eneo la katikati na ndio maana amemchagulia hilo eneo, amepata nafasi ya kucheza. Fortunately hajapata moja kwa moja kile ambacho mwalimu alikuwa amekidhamiria, lakini bado anapambana kudeliver na anatoa vitu ambavyo kila mtu anadhani anaweza kuvitoa. Kwa hiyo kwa ukubwa wake, kwa nafasi yake, of course amefanya kazi nzuri, na mimi nafikiri atakuja kuwa miongoni mwa majina makubwa sana kwenye ramani ya mpira wa miguu hapa Tanzania.
Kama mshabiki wa Azam Hashim Ibwe na au mwanachama wa Azam FC, mdau pia, ni mechi ipi ambayo Azam waliwahi kufungwa ilikuuma zaidi hadi leo hii ukikumbuka hiyo mechi inakuuma tena?
Nadhani kupoteza kwa Simba msimu uliopita raundi ya pili magoli 3. Walikuwa unga, wana timu mbovu, mekaa vibaya, tuko form, tuna namba kubwa ya magoli, lakini tulishindwa kuwafunga. Badala yake waligeuka kwetu sisi wakatugea 3.
Nilikaa mechi imeisha kwa zaidi ya saa 2 najaribu kuskuti kwamba ni kitu gani exactly kimetokea, ni kitu kipi hasa kimetukuta tukapoteza ile mechi. Lakini pia kuna mechi ambayo tulicheza ya fainali na Yanga ile ya FA fainali Zanzibar, bila bila tunaongoza penalty tofauti mbili. Sijui ni kitu gani kilitokea, sikumbuki, sitaki kukumbuka, wala sio kitu ambacho kinaniingia akilini mpaka leo kwamba ni kweli walitoka nyuma magoli mawili ya penalty wakaweka mzani sawa na wakapata wao ushindi kwa njia ile ile ya penalty. Nafikiri ni nyakati miongoni mwa nyakati ngumu sana ambazo nazikumbuka, but all in all ni football. Unavyopanga wewe, Mungu naye ana namna yake anapanga, na alhamdulillah. Yeah, subira njema ni ile ambayo unapewa mtihani lakini unaupokea kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu Mungu anakupa, anajua unaweza.
Bila shaka unapenda sana mziki mzuri. Naona nimekuona leo kwa Alikiba hapa ulikuwa ukikatika katika kidogo pale.
Sikuwa katika, mimi napenda tu kucheza mziki. Mimi ni fan wa mziki. Mimi napenda mziki nje ya michezo. Napenda filamu, burudani kwa ujumla, entertainment kwa ujumla. Nafikiri ndo aina ya vitu ambavyo vinatufanya tunakuwa sawa kila siku. Kazi zangu mimi nikifanya huwa nafunguliaga mziki mkubwa sana. Ina boost adrenaline. Kuna muda uko down, kuna muda uko down unakata mood, yani unajaribu kuweka mziki una enjoy hivyo. Kwa hiyo ndo aina ya vitu ambavyo mimi huwa navipenda, na nimesikia hii pia mkubwa imetoka, ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilikuwa nasubiria kwa hamu sana kuona huu mziki unatoka na umekuja kwa mapana yake, umekuja kwa ukubwa wake. Hopefully watu wataenjoy hii pia ambayo mimi nimeshachagua nyimbo zangu na Heri na Bailando na Chibaba. Hizo ndo nyimbo tatu ambazo nimeziona humo. Kwa hiyo na wao pia Watanzania nafikiri ni time ya kuenjoy.
Kwa hiyo ikitokea msanii mwingine anaipia akikualika utaenda?
Mimi naenda kwa wasanii wote.
Kwa wote yule.
Ila ilikuwa lazima nifanye full support kwa Ali kwa sababu ni mshikaji wangu.
Basi nikushukuru sana.
Shukrani.
Asante sana. Huyu alikuwa ni Hashim Ibwe, msemaji wa Azam FC na afisa habari wa Azam FC. Mengi amezungumza na tumeweza kumsikia kile ambacho kinaendelea ndani ya Azam FC, lakini pia amegusia uwepo wake hapa kwa Alikiba kwamba yeye sehemu yoyote anaweza kaenda, mtu msanii yoyote akiwa na IP yake basi anaweza kaenda kuburudika. Kikubwa yeye anapenda mziki mzuri. Ulikuwa ukitazama BinaTv na mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Jandulo. Uwe na wakati mwema.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Mosco Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.